Mtupagi mja wake. Samani dada, mimi tena nipo. Mimi sasa hizi kama mtumie wewe niache.
Mteja wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Salama tunapiga naye story kidogo. Salama, wewe mbona unasemaga upendi sana Uswahili ule umbea umbea? Kwa nini hasa?
Si unajua umbea bwana asikwambie mtu. Umbea bwana una mambo mengi. Yaani utajikuta unaenda kwa mama fulani kwenda kuongea na ile mfano unaweza umbea upoje? Unaweza kwenda kwa mama fulani tu kuongea kitu cha kawaida. Lakini mwingine anapofika pale, si umeongea vizuri? Akienda kwa yule mwenyewe anaongeza maneno. Mimi ndio kitu nisichokitakaga mimi.
Makundi.
Mwisho wa siku unasutwa asikwambie mtu. Hey. Mimi kuna kipindi nilikuwa Gambagala. Hey, kwenye harakati za kutafuta maisha. Hey.
Sio kutafuta maisha kuhaso.
Kuwaso bwana. Nikapataga kijibuzi. Kanipeleka Mbagala bwana. Nikakaa Mbagala tena. Nimepangiwa chumba mwenye cha uani, afu kuna nyumba kubwa. Si mgeni, sijui chochote, najua wote wenzangu. Mimi tena natoka kule kwangu uani mwenyewe nakuja nyumba kubwa pale nakaa napiga stori napiga. Kuna yule mama jamani alikuwa ni mbea yule mama. Sidhani kama saizi yule mama kaokoka. Unajua mbea? Afu anaongea ajali wala nini? Yaani anaongea afu ajali.
Zaidi ya madele.
Yule mweke pembeni. Anti mweke pembeni. Yaani anachamba yule mama. Anaongea afu mambo umbea uongo ya nini? Ya nini? Hivyo je, kuona wewe, mimi niko nasikiaga tu kwetu kwamba Vingunguti, maana sisi kutabata tunajifanyia professional. Japo tupo bondeni. Ukisikia Vingunguti wa Mbeya, Vingunguti wa Sultana na Vigoma, mimi nishai kumshuhudia mtu kasutwa huyo mama.
Mbagala.
Kigoma kimekuja afu muda. Yaani ile na 2012 hiyo. Hi.
Kwani Salama mkubwa mkubwa tu.
Mimi mkubwa mkubwa, hasa kipindi kile nilikuwa chichede kwa miaka 16 hivi.
13.
Nimeaso, wewe sio 13. Nimeaso sana.
Sasa 16 ndo tayari una mpaka bwana pengine.
Wewe niache, ndio maana nikikwambia nimeaso, niache kidogo. Nikikwambia nimeaso. Long sana. Basi sasa yule mama anakwambia siku tumekaa tunacheka tunacheka. Asije kusutwa. Yule umbea kumbe aliongea pale sijui alikuwa mwenyewe si mdogo wake akaupeleka umbea, alisutwa yule mama. Kigoma akasema sikufichi tokea siku hiyo. Yaani mimi nilitokea siku ile nilivyomwonaga yule mama. Mimi sikufichi umbea, mimi nausikilizaga tu. Naogopa kwanza kusutwa. Na ninachokiogopa sana sana mimi kwenye kusutwa. Mimi bwana ni mtu mmoja mkorofi. Mimi jinsi nilivyo ni mkorofi. Yaani mimi ukiniongelesha sana sana mimi siangalii tena kusutana. Mimi unavyoniongelesha pale pale unavyoongea si unanisuta, mimi nataka nikushike tupigane.
Wewe
Yaani ndivyo nilivyo mimi. Sasa pale naona
ucheleweshaji.
Mimi masuala ya kucheleweshaga sinaga.
Maneno yasiyo mengi.
Wewe ya nini? Maana unakuta wewe kuna wanawake wanaongea wewe. Mtu anaongea mpaka anakukalia hapa, unajua mtu anaongea ile mpaka wewe kwenye roho unafanya ona Mungu. Mungu, mtu anavyoongea.
Siku hizi kwa nini sasa umetulia sana? Naona makundi makundi yale umeacha. Sijasikia tena bwana, mara sijui amechepuka na nani, amechepuka na nani.
Kwa hiyo kwenye yani jamani kuwa uyaone. Kwa hiyo hivi nikuulize swali moja, yani mnanichekesha. Wewe unachokipenda wewe kwamba ukija Salama anatembea na baba huyu, Salama katembea na mwanaume huyu, kweli unachokitaka wewe hicho?
Mimi sitaki hivyo ila nasikiaga.
Ungekuwa unasikia ungeamezea na wewe na ile umbea mpaka unakuja kuniuliza wewe unatafuta umbea.
Ndio, mbona siku hizi sisikia hizo habari? Umegundua nini?
Sitaki kulogwa mie. Maana Uswahilini kuna wachawi.
Watu wanasema mtu anakubali hata kurogwa kwa sababu unakuta amehaswa muda mrefu.
Wewe ni kuba mtu unakubaji kulogwa aka.
Sasa kwamba unaingia tu sehemu, ngoja tu nikakae naye hata kama na mke, ili mradi tu na mimi nistirike hata kama mchawi.
Hayo kwa kweli, kwa hilo unaloongea ni kweli lipo hilo sikatai. Kwa hilo lipo sikatai. Lakini unapoendea Mungu naye, Bwana Mungu acha. Mungu Bwana mtupagi mja wake.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unasali kumbe.
Kuna mtu hata kama hujaswali Mungu Bwana, hata kama hujatia uzu na kuswali. Unavolia tu yale machozi unavomlilia Mungu wako, Mungu naye anakupa jibu.
Nateseka sana mimi hasa.
Sasa kila siku mtu wewe unaambiwa unabeba mume fulani, umeiba fulani, leo unalogwa hivi. Leo wewe uli unadhani?
Teseka.
Nimeteseka sana. Yaani kwa sasa hivi huu ni wakati wangu.
Naposema wakati wako manake nini? Mbona utufumbulii Salama?
Baba samani, nimepata pa kustirika sasa hivi, sio hata mume wa mtu sasa. Ndio nikupe umbea ndio huo.
Wewe kipindi kile unapoondoka ulienda kwa mama au ilikuwaje?
Story ndefu wewe. Mimi jamani mwenzenu mimi sio wafichi. Sijaaswa na mapenzi tu. Ila jamani mimi nimeaswa mambo mengi. Ulimwengu wenyewe ndugu zangu kabisa. Hai yule shangazi yangu, babangu kabisa, mamangu kabisa, nimeaso.
Mamako naye alikukataa? Wewe.
Maana hii ndoa sijaishuhudia mama.
Ndio.
Lazima nikatae. Nimefika pale kanambia, "Ah, vipi? Imekuwaje?" Hatafuta msafara. Sikufichi nililia mimi jamani, niliumia mwenzenu mimi nyinyi. Ila ndio nikasema bwana we. Kajisi ni nyimbo gani hii? Ukiona matatizo yamekuzidi sana, ujue Mungu anakunyoshia neema.
Neema inakaribia.
Ndio mimi usinione hivi wewe. Na lile shangazi. Mungu, nikikumbuka natamani hata kulia jamani. Lile shangazi na ni tiki tiki, ni tiki tiki tiki. Mungu si Asumani baba. Naona range hiyo imesimama.
We Salama wewe.
Ngasema we.
Salama apata bwana mwenye range.
Niache mie, sio shida zangu. Hiyo imesimama nipo. Huyu naye nani?
Nataka kunigonga mimi nimekuta.
Hey, anataka kunigonga na lishangazi.
Au wale wa unyonya damu.
Nikasema ni yale yale. Samani dada, mimi tena nipo. Mimi maana baba na mimi anambia wewe njoo. Nipo Mungu wangu leo kusikia kutolewa ni baya naenda kikiloni. Ukisikia kutolewa ngozi na viungo ni leo.
Kwani wewe katika kuwaso kwako hujawahi kupata bwana mwenye gari?
Alimpataga bwana mwenzangu kigari cha kichini na kile. Yule alikuwa gereji. Sasa akapata gari la bosi, alifanyaje? Afanyie testi. Nilikipata mwenzangu kigesi kinaitwa itwaje? Kutoka mgongo wa chura vile vile inavyofuata. Ndio hicho hicho. Wewe lenji. Ah wewe. Mimi tena nipo mpaka pale.
Ikawaje sasa? Kistaarabu, dada mstaarabu.
Sasa asalama mambo.
Hata sauti haitoki.
Sasa we, nitasema sasa hizi inaonekana mcharuko wewe.
Kwa nini mkioga mambwana kidogo mnapunguzaga ule mchechete mchechete?
Na unamwangalia bwana mwenyewe. Sasa ushapata bwana mtabanki. Sasa mimi tuamshane. Wewe bwana, wewe asikia nikwambie na wewe fresh tu tuendelee. Sababu mvuta banki. Lakini yule bwana mwenye sasa hizi kama mtumie wewe niache. Sasa hizi yani kama mtu ambaye nilotoka mfano kufanya kazi za ndani nimechoka. Sasa salama tu mzima. Mzima sijui. Mbona dada nakuona upo na mawazo sana nikapo. Amna kaka, ni matatizo tu ya dunia. Una matatizo gani? Hamna. Kaka watu yule. Ile siku sasa nitamani kumwambia kaka, hebu ni 60 peke hata guest kwanza nikalale. Maana sijui naenda kulala wapi. Alichokifanya ikatupati. Tena si unajua watu wenye mahela yao kikadi tu kile cha simu. Ichi hapa akatoa mkono.
Business card inaitwa.
Business ndio business eh. Mambo yenyewe business.
Business card.
Akatoa na 30,000. Hii hapa dada. Sikia, mimi ninachokitaka una simu? Na kisosadu changu kile cha kufunga raba bendi. Nimemuonyesha sasa kipo kwenye shangazi hajakiona. Una simu basi utanicheki. Sawa eh? Wewe nicheki hata ikiwezekana ni bipu, yani hajajali ile 30,000 sasa. Angekuwa Mswahili Swahili. Nipigie hela moja si nimekupa. Yeye haka kaka watu. Kama inawezekana ni bipo tuma message. Mimi tena basi sawa usijali. Na hapo kwamba pale wewe ile 30,000 niliona kama nimeshika 200,000.
Hamna.
Nini? Wewe unajua pale na hata shilingi 100 kwenye ile shangazi.
Kwani Salama hela yako kubwa kabisa uliwahi kushika ni shilingi ngapi?
Mwenzangu niseme uongo mwenzangu, nikafanya pale kazi cha baa, nililipwa mshahara kama mara mbili hivi.
Shilingi ngapi mshahara kwa mwezi?
70,000.
Ndio kubwa.
Kwa nika 70,000 nishika 70,000 mara kwanza, nikashika 70,000 mara pili. Hiyo mwenzangu nimeshika. Sasa nikudanganya ili iweje?
Haya sasa tuendelee.
Basi na kama nikashika kile 30,000 changu na kwambia nipo tu. Ninaenda kwa rafiki gani saizi? Ninaenda kwa nani mimi saizi hapa kwenda kuomba pa kulala? Jua ndo hilo linachwea.
Maskini.
Yaani wewe nitaomba yule kaka. Wewe kwa sababu gani hujasema tukalale hata hapo nani hata Tabata hoteli basi na mimi nijikute superstar na kile kishangazi.
Don dada Mama Khadija anasema.
We, ningejisikia tena na kwamba na naona maskini hata angenisikia hata mavazi siku ile. Mimi tena ninapokuwa na kishangazi ndi. Nilienda kulala guest. Naenda kulala kwa nani? Nikaenda kuna shoga yangu mmoja na kwamba ninafika tu. Shoga sijui nani. Kwanza ile kitendo nimefika ni saa 1 hiyo. Shoga sijui nini alibandika mboga anataka kupika. Akaipue mboga ika pembeni. Tukaanza tu kupiga story saa 1, saa 2, saa 3.
Utamwambia mtu kwa sababu gani hujapika? Nipo tu. Nimempa matatizo yangu yote, yani basi hata angenistiri kwamba chukua chai kunywa, tumbo basi hata una vidonda vipungue.
Ulikuwa una nani kabisa? Una njaa.
Wewe.
Mbona siku ile nilikwambia nikupe hata buku, kakatoka sema wewe mimi niache.
Sijaenda hata kukaa. Ah, babu sitaki kudharaulika kihivyo. Unaona neema hiyo. Ningechukua buku yako sasa singekutana na lenji.
Ah, sawa.
Basi hivyo wewe nimekuadisia, nimetoka kwa shangazi. Nimezunguka, nimeenda kwa mama kanifukuza. Nimekaa hapa mimi chini. Na niko basi sina hata shilingi 100. Yule dada ninaongea naye ninapokuambia hata kunistiri kikombe tu cha chai cha tupu. Nyinyi jamani, nyinyi marafiki nyinyi hawa.
Si aliogopa usije ukalala hapo hapo.
Ah, rafiki mke wa afisi. Nistiri kwenye kula. Uniambie tu shoga yangu leo, maana hana mume. Shoga yangu leo kuna shemeji yako anakuja. Sinaweza kajiongeza, sina vihela vyangu ningeteteleka pale.
Sasa alikuwa hajui kama na hela kwa sababu umeshasimulia matatizo, hujasema kama nina hela.
Amna. Ndilo tu mbaya. Kwa mimi ningemstiri vizuri afu ndo ningeambia baadaye hichi na hichi na hichi sababu sitaki kulala naye, lakini nishakustiri. Mimi ninavyokwambia nikakaa pale na njaa yangu mimi ninavyokwambia saa 3. Niambie kwanza ile saa 5 asubuhi na kazi ya kudangadanga na ile shangazi. Nikabaki tena pale ngui. Saa 3 ilifika mbali. Shoga yangu mimi naondoka. Shoga yangu tena hapo anaanza kujikosha sasa. Unaenda wapi? Nikamwambia hamna, kuna sehemu tu hapo naenda usije.
Subiri tupike.
Saa 3.
Hivi kwa nini inakuwa hii subiri tupike mtu anapoondoka na muda wote ulikuwepo?
Kwanza ile saa 1 tena alivibandika vinyama vyake, akaona vinyama virobo, asije mgeni yaka. Napokuambia saa 3 ile mimi tena ni ti ti ti. Hapo kwa hivi kwa juu juu hapo kuna hicho kigesti. Nikafika mpaka pale. Kufika pale mpaka pale nikamwambia kaka samahani, bila samahani. Kuna chumba cha kulala yeye. Shilingi ngapi? Yule kaka tena 10,000 nipo toba. Maana yeye anataka naike bajeti. Yule mkaka sijui tena nataka nikimbipu kama maisha yanaendelea au ndio hii tukanipa tu kwa kunisaidia. Nikabaki tena kwamba naomba unipunguzie. Bembeleza pale. Kaniambia basi toa 7,000. Nikakitoa kile 7,000, hichi 3,000 tena nikaenda kifango na kununua vichipsi vikavu na maji. Nikakaa nikalala na kwamba mpaka asubuhi. Asubuhi tena nitafute pa kwenda. Yule mkaka sikumcheki ile usiku. Maana kwa akili yangu imedata. Asubuhi saa 1 mimi ni nguli nguli. Bipu. Kaniambia ni bipu. Alafu kiniuliza tena ukiniona kama kawaida nimeaso. Sina hela, wewe hata hela vocha sikuweka. Hey. Hatari kuna kubipu. Mie ni twi bipu le kaka, bipu le kaka. Nikaizima. Mara mtu huyo kapija.
Unavyopokea pale vipi moyo?
Wewe. Usitaki kunikumbusha mimi nilipokuwepo siku ile. Tena mara mtu vupu mimi tena nipo. Hey, kapija.
Unarekebisha sauti au unapokeaga tu? Au kuna ile
We. Sasa hapa nimekutolea mfano. Kapija. Hapo nishaiseti hiyo. Sauti naweza naongea hii. Halo. Halo vipi? Poa mzima. Mzima tena. Ni yule dada tulokutana pale barabarani. Ndio nimekubipu ndo namba yangu. Ah, upo wapi mama? Mie tena ni mama nipo. Hey. Penzi jipya. Nipo tu huku bondeni. Ah, unaweza ukapandisha hapo hapa juu hapa Tabata. Mimi tena naweza. Chukua tu pikipiki nitakuja kulipia. Ikumbuke ile 30, si unaelewa? Nikabidi nilishangazi.
Ulibeba shangazi kwenye pikipiki?
Subiri. Wewe usitie aibu hata kama siwezi kujiongeza. Ikabidi na mimi nikapanda kwambia kisuruali changu tena nipendeze. Kishangazi nikakifunga nikamwambia kaka ni stili. Hichi kishangazi kiweke kwa hapa. Ndio mimi tena kuchukua pale pikipiki tena kutamba, wewe mtaani walinkoma barabarani. Unajua mtu bwana akipanda pikipiki unajua kama panda ndege. Nakwambia huyu uko na pakole kaka. Kufika mpaka pale kaka wa watu maskini. Ni yani nilipofika tu. Kwanza nunua chakula, kunywa chai, maziwa, si. Basi sijala siku nyingi. Hivi unajua mtu shai kwenda sehemu ukaanza kuagizia vitu kama nani nimeshacha. Sausage. Mimi. Unajua sausage nikaagiza. Asubuhi pa wapigaga vikukuku, nikaagiza sausage. Chapati moja tu. Sausage zangu tatu na mayai. Niambie mchanganyiko wa tumboni. Afu nikaagiza na nani maziwa. Ti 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 ti. Nikaweza pale juice ile mkaka ndo akaanza kunifungukia jamani. Na kwamba jamani msivunjishe moyo.
Alikufungukia anasemaje? Alisemaje kwa?
Ndo nawaambia.
Tuibie kwanza siri hapo mafaili kidogo.
Lazima jamani wasichana wenzangu moyo usivunjike. Mimi mwenzenu nyinyi nimepata bahati. Yule kaka na mpaka pale. Hey, samani lakini bila samani. Ah, Mimi ndugu zangu simei zambi Salama, nikamwambia mimi bwana ni mtu mwenye hela, sio hela kivile za tena za kawaida. Kilo nipo wewe, mimi nakuona kama Bakhresa. Yaani pale nilimuona kama Bakhresa. Ile 30 tu nikasema ni Bakhresa kanishukia.
Alikuwa hawazi hata kama kwamba huyu demu naweza nikampa 30,000 afu asitokee.
Sijui mwaya.
Si ndio watu wanasemaga wanakulaga nauli, wanaume mmekula nauli yake 5,000, kuna wanaume wanalalamikaga.
Wewe kwa vile nilivyoaso kwenda kulala hadi guest nisitokee. We. Basi mimi familia yetu yani na biashara vyangu Kariakoo. Na safiri safiri kuna kuchukua biashara mimi nipo kilo nipo wangu fanya mtume.
We sema tu nakupenda, unamwambia pale we sema tu nakupenda hapa tukubaliane hivi.
Ndolo hiyo nasema huyu mbona anajiongelesha sana?
Unamwambia maneno ya nini? Si aseme tu mwenzake nimeshakubali.
Mbona anajiongelesha sana?
Ina maana ulikuwa umeshakubali kabla hajakutongoza.
Wewe naanzaje kukata? Nipo Mungu.
Kabla hajakutongoza?
Nasema kiloni. Kiloni tayari. Yaani ni kitu cha kusema tu ule atuongoze sasa kwenye mtihani, jibu unalo ni kutaka kusubiri tu tiki, ndio mimi. Anaanza kuongea nipo Mungu wangu huyu mbona aniongesha sana, nataka kunitoa kafara ama si aongee moja. Kajiongesha pale, ndugu babangu na mamangu wapo UK. UK. Yaani pale pale anajua mtu unajua.
Wakwe wa UK. Umeshazoea wakwe zenu hao mnaogombana nao?
Pale pale zikatoka ndoto za kufanya napanda ndege.
We.
Yaani sijaambiwa kitu lakini nipo napanda ndege UK.
Bado hajakutongoza hapa. Je, kama ningesema bwana nataka uwe mfanyakazi wangu wa ndani.
Wewe hajasema, si bwana akisema nafanya kazi, ningekubali, tunajua ningemtegea vipi. Kwa hiyo ndo hivyo, ila mimi sikukatalii, nilikuwa na mahusiano na mtu ila tumeachana. Sijui wewe niseme niliaso. Aka nipo amna. Kweli. Nikamwambia mimi nilikuwa mahusiano muda sana, miaka mingi sana yani.
Sema tu alikuwa haeleweki tukaachana naye.
Miaka kama 4 imepita nimeachana naye, saizi nipo tu na maisha.
Na kwa nini usingesema mimi sijawahi kabisa kuwa na mahusiano?
Wewe na bikra. Wewe usipende kuleta vitu ambavyo sivyo. Maana tungeenda sehemu ingekuwaje?
Kwa hiyo ukasema ndo kwamba kuna mtu mmoja tu wewe ndo unakuwa wa pili.
Sasa kumbe niliaso. Basi mpaka umeza watu. Basi nakwambia yule kaka wa watu akaniambia ninavyokuambia, basi mimi mwenzako nimetokea kukupenda na napenda unipende. Najua uwezi ukawa na roho kama zetu sisi. Uwezi ukawa na roho ya kistamu. Nikamwambia yani hajamaliza tu. Nikamwambia yani mbona umeongea mbali? Mimi sito baba sitokusaliti.
Wewe sasa utamsaliti vipi hata kusema kwamba basi nimekukubalia?
Naanza kwanza promo hapo. Sitokusaliti. Maana kashasema mwenyewe wewe una roho ya kutusaidia, nikasema ghafla tumekukubalia. Lazima mimi niweke promo zangu.
Kabla
Sitokusaliti mimi. Yaani jamani ukinipenda naomba tu unipende kwa moyo wako na mimi nikupenda kwa moyo wangu. Maisha yetu tu yaendelee. Mimi naangalia sana maisha. Hey, nikajikomenti pale kila kitu nikajimaliza.
Wasifu wako wote.
Hey, unaachaje?
Lakini hujamwambia kama nilikuwa nauza bami mwenzako nikachukua mke wa mume wa mtu.
Nisija kwamba mara ya kwanza pale nilikwambia nianze kumwambia niliaso yule. Sasa akasema wewe labda na ukimwi wa dunia, hata kama una ukimwi magonjwa mengi.
Kwa nini kwa nini usingemwambia hata basi hata kwa nusu nusu? Yaani sio lazima umwambie maneno kwa bwana mwenzako nilikuwa nauza bando hivyo unapata wanaume wenyewe hawana hela.
Wewe siwezi. Hiyo siwezi kumwambia hata kama siku tukikutana pale baa akija kuniambia namkatalia. We! Sio kweli.
Ungemwambia bwana mimi nilikuwa napata wanaume lakini hawana hela. Au ndio huyo anakutumia na kwa.
We unaweza. We unaweza ukatongoze demu uanze kumwambia mimi bali nilitembea na kijiji kizima cha bondeni. Wewe. Afu unajua kabisa kuna riziki yani hela ipo pale.
Ungesema ukweli. Sasa watu siwaambie wanaweza kumwambia.
We, lile lenji bado sijalipanda. Hapo sijapanda hata lenji, nilipanda pikipiki. Akasema basi mimi nakupenda Salama, mimi nataka nikuoe. Nikasema oh Mungu. Kaongea kaongea, nikaanza baba, kwanza una mke? Maana saa nyingine ikakupa voko ile mara ya kwanza alikuwa na mtu, saa nyingine ni mke wake huyo. Una mke? Sijai kuoa, sina mke, sina mtoto. Nikamwambia usijali, nitakufyatulia watoto kama nani matofali. Hey, wewe. Nikamwambia kabisa ni watoto nitakao kufyatulia wewe. Ni matofali baba, usijali kwa hilo. Ndio basi mahusiano yakaanza tena. Habari gani?
Ni mtu wa maana au ndo umeokotoleza?
Wewe. Ni lenji, unaijua lenji?
Sio mtu, ni range.
Yaani hilo ni lenji, mtu kama mtu, yani gari anayoendesha ni hilo lenji. Mimi hapa nilipo kwanza kaniambia hivi wiki hii.
Ulipanda.
Sitaki kuongea mengi maana sije nikalogwa.
Wewe salama.
Salama nini nayo nataka nikupe siri.
Unapanda siti ya mbele?
Naanza sasa kukaa nyuma.
Anakufungulia mlango wewe mwenyewe.
Mungu kanyoshea mimi Salama, mimi nilikuwa nalia. Watu wananicheka, watu wananizomea mtaani, mwenye nyota ya ume za watu. Sasa hizi Mungu naye kanyoshea, sina nyota ya ume za watu. Mume peke yangu.
Salama wewe ambaye ulikuwa mtu anakuahidi 5,000 ukienda kule anakupa tu buku ya nauli. Au muda mwingine hata buku ya nauli unajigharamia mwenyewe. Unaifuata 5,000 kwa bodaboda yako.
We acha.
Watu walikudharau.
Unabaki na maana unaenda kuchukua 5,000 afu unabaki na 3,000 sasa. Maana kwenda buku kurudi buku. Ki 3,000 unabaki nacho.
Walikudharau watu.
We acha, saizi mwenzako nimestilika, saizi unamcheka nani? Maana wewe ilikuwa yani ulikuwa ni unaniuzi, nilikuwa ninakuchukia.
Sasa unanipenda.
Ai, nikupende kwa lipi?
Tena Salama.
Kwa ajili kuniletea umbea?
Si nilikuombea kwa Mungu upate bwana.
We uliniombea lini wewe? Kama ukikaa na wewe ndugu yako yule ndugu tena, maana simsemi ndugu yangu. Mnanisema. Haya, lakini sasa hivi mwenzako.
Jamaa mwenyewe ana mambo ya kwamba kufuatilia fuatilia mambo ya Uswahilini, watu ambao wasije akampelekea maneno kwamba huyu Salama ameanza.
Hivi wewe kwanza wewe. Mpaka sasa hizi unaniona mimi naomba umbea umbea. Kwa sababu gani? Ya dunia mengi. Maana duniani mtu bwana atakunyima ugali. Maneno. Yani ninavyokuambia hivi, nimekaa pale ndani kwangu kwenye geti langu nimelifunga, lakini majirani wanakuja mpaka mule ngongo ngongo ngongo. Leo unamkuta mama fulani, kesho mama fulani. Jamani naambia mbona hivyo maisha yaendi hivyo?
Sasa nishapata bwana wa maana.
Yaani binadamu bwana hapendi ustilike.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo ili kama ulikuwa hujaolewa na wewe ni mwanamke upate bwana wa maana kama Salama.